Do away with that family. Let me tell you, keeping family is all about kuvumilia, perseverance. Juzi nimeambia rafiki yangu na siwaonangi huku, nimewaambia hapa, kila kitu iko na time of honeymoon. Everything has a time of honeymoon. And wakati ambapo wewe umetoka, wewe uko na jamii, siku ya mwanzo mwanzo hata unaambianga mchumba wako, wacha kuchoka ukijipatia chakula, wacha nikupe. Wacha nifanye nini? Reke ngohe tiga kunoga ukiria. Tia, unakulanga kama umeshikwa mabega hivi. Akikuumisha na wewe unamuumisha jameni. Love is beautiful. I wish kama jamii zinaishi katika honeymoon nyakati zote, mimi singetoka. Hallelujah. But kuna wakati wa kutoka honeymoon na kuface the reality. And let me say this, people of God. Ikifika ni kuface the reality, 99% ya kukeep the marriage is all about persevering. Persevering, uvumilivu, kustahimili. You need kunivumilia, I need kukuvumilia. Niko na miaka sasa, siwezi itwa sasa mtu mgeni katika harusi. Nimekaakaa sana sasa, nimekaakaa pale. Nikiambiwa ni sauri mtu, ninaweza msauri. Nimekaakaa pale. But I have come to realize I had a lot of weaknesses. I had a lot of weaknesses. Mimi mchungaji, I had a lot of weaknesses. Zingine zimetengenezwa na mke wangu. Understand with all the weaknesses that I had. Hata saa hii niko na bado mimi. Do you think ni vile yeye ni very atoka aende aone mtu mwingine? Mnamuonaga aje? Si yako mtu mwenye ako bahari, si yako hapa, si angenitupa jameni, na aende achukue mwingine naishi na yeye. Angeenda achukue waishi waende washidi kukaa na yeye, si hata yule bado angepata ako na maudhaifu. Hivyo ni kumaanisha bado wache. So the only thing ingemwezesha na imemwezesha bado kuweka jamii ni roho ya uvumilivu. Alinivumilia, na ndiposa siku ya leo tumetengeneza jamii, tumetengeneza boma, na sio baya by the way. Ukiona mzee amefika mahali pa kusema hata nikienda mbinguni niambiwe nioe, nitachukua Esther wa Maitha, nimwambie will you marry me? Hivyo ni kumaanisha kuna vile sasa kuna vile mimi ninatumia hiyo njia, ninatumia ikiwa funzo. Hata mimi alikuja kwangu akiwa na udhaifu mingi, akiwa na udhaifu mingi. Na do you think ni vile singeona mwingine? Si ningetupa na nioe mwingine? Lakini bado mwenye ningeoa si angekuwa na udhaifu. Ni kumaanisha nitaishi kuoa. Unajua niko na friend of mine mwenye ameoa, I think ameoa niliambiwa na mzazi wake ya kwamba msichana mwenye ako naye ni wa 18. Ni wa 18. Sasa ninashindwa huyu wa 18 ni nini ako naye special wale wengine hawakuwa naye? Si bado ako na maudhaifu? So the man has a problem. Na the biggest problem he has ni kukosa kuvumilia. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, kwaga gũkirĩrĩria nĩ thĩna. Nĩ thĩna. And this problem, lack of perseverance, endurance, inakudhuru. Kwa sababu wewe wakati tu Mungu alikuwa analeta breakthrough yako, ukakosa kuvumilia ukatoka. Sasa unajua niko na friend of mine mwenye mke wake alishindwa na kuvumilia na alitoka. Na siku ya leo I think that lady anasema I wish, I think sio ati ni sawa hisikia. Ninafikiria anasemanga ĩndarĩirwo nĩ ciao ngĩtiga mũndũ ũrĩa. Hiyo ni Kikuyu. Nilisumbuliwa na nini? Nika ana keep on regretting. You need perseverance. Ambia mwenzako you need perseverance. Bwana asifiwe. One of the benefits of having perseverance is that perseverance produces character. Character. Wakati wewe sio mvumilivu, wewe haunanga tabia mzuri.
One way ya kujua ya kwamba huyu mtu sio mvumilivu, character ni tabia mzuri. Na wale watu wanakuanga na tabia mzuri, behind them wanakuanga na perseverance. Perseverance. Na wale watu ambao si watu wafifu, behind them their behaviors na hekia nguruwe. Sijui kama hiyo mumeelewa. Yes, can cause a nguruwe for meat. Hello. Bwana asifiwe. Those wakati ambapo unastahimili mahali, the perseverance produces in you, inatengenezanga a good character. A good character. The first benefit of character of people go you tunahitaji kuvumilia. Ni kwa nini tunahitaji kuvumilia? Why do we need perseverance? One thing, the reason ama sababu moja inayosababisha lazima tuhitaji kuvumilia ama uvumilivu ni kwa sababu at time imani yetu inapitianga katika wakati wa kujaribiwa, wa kujaribiwa, wa kujaribiwa. Na understand there is what we call the difference between a test and temptation. Na kwa sababu Kiswahili kina wepesi wake. Tunaposema kujaribiwa, muelewe ya kwamba sisemi kujaribiwa kule kwa kuwa tempted. Ninazungumza kuhusu kujaribiwa kule kwa kuwa mtihani. Mtihani. A time, elewa, na hii sasa ni chakula ngumu ninapatia kanisa. Hii sio maziwa. Hii ni chakula ngumu. Kuna wakati imani yetu inapitiangwa katika mtihani. Mtihani. Na this test iko na definition yake. Inaitangwa test is an act of verification or confirming something. Hiyo ndio test. Verification ni ile unataka uhakika. Hii kitu ni kile ninasemanga. Hii kitu ni, yani you are trying to verify through the journey, through the process ya verification, unaipitishia katika the what we call a test. So there is a time imani yetu inapitishiangwa katika a certain verification. I don't know whether you know, kuna imani ambazo ni za kuiga. Counterfeit faith. You are saying that I am born again. Mimi nimeokoka. Behind you is a hypocrisy. Ni hypocrisy ni nini? Ni nini? Ni hiyo hypocrisy hamuniambii? Ni uhinga. Simuniambie jameni. Seme na nguvu jameni. Amen. Fiwe. Ni hypocrisy uko naye. So the hotone tofautisha faith and a faith account is what we call a test. A test. Reke njuge na Gikuyu tu. Muniruhusu tu niseme na Kikuyu. Kidogo tu nitaitafsiri. Kiria kihehaga utiganu gatagatĩ ka mũhonoki kũna na mũhonoki wa gwĩtua ni through test. Bwana asifiwe. Kile kinaletanga utofauti kati ya mwokovu mwenye ameokoka kwa genuinely na mwokovu mwenye ameokoka ya kujifanya. Pengine ameokoka kwa sababu kuna anataka kuwa mmoja wao, pengine ameokoka kwa sababu kuna kitu anawinda huko, pengine anaokoka ili azikwe vizuri. Amen. What brings the difference is what we call the test. Now, Mungu anatupitishiaga katika test fulani. And let me say this. During the time of test is not sweet. Sio tamu. Wakati mwingi, wakati wa mtihani, muelewe Wakati is not very sweet moment. Bwana asifiwe. It is not a very moment. Hapo ndio unasema Jesu ti Jesu no ndĩmũige thĩ. I gonna make a reverse, I gonna engage a reverse gear. Just because Mungu alikufanya upitie a certain difficulties in life ili apime wokovu wako, apime imani yako, ajue how genuine it is. Imani mingi zinaishianga hapo. Ndiposa mnasikianga the reason why I backslided ni kwa sababu nilikutanaga na hii na hii. Hiyo kitu ilikuangusha, ilikuwa a certain test to test your faith and you failed. Ulianguka, ulishindwa. So the reason why we need perseverance ni kwa sababu during the time of test is not a sweet moment. It's not a sweet moment. Ungekuwa wewe sio mvumilivu, utakosa kukawia pale. By the way, let me say this. Wakati wa mtihani unakuanga ni kama wakati wa kupitia katika moto. Unakuanga ni kama wakati wa kupitia katika moto. Bwana asifiwe. Kuna a time in life Mungu anaruhusu some challenges and difficulties kwa sababu yake mwenyewe. Kuna wakati Mungu huanga anaruhusu difficulties ikute mtu na anasiruhusu akiwa na sababu yake yeye mwenyewe, ikiwa a way of ikiwa kama mtihani, ikiwa kama mtihani. Wacha niseme mawili, the benefit of a test from God. The benefit of a test from God. Faida za kupitishiwa katika mtihani na Mungu. Faida za kupitishiwa katika mtihani na Mungu. Ya kwanza is that a test from God reveals the genuineness of our faith. Nitaisoma tena na msijali wenye ninasoma na Kiingereza, nitaisema na Kiswahili. Don't be worried. A test from God reveals the genuineness of our faith. Reveals the genuineness of our faith. In the book of 1 Peter chapter 1, verse 6 to 7. Verse 6 to 7. Amen. Inasema hivi, I think tutawekewa pale. 1 Peter 1, 6 to 7. I think amen. Hii kupost ndio ni saa zingine sipendi sana. Inasema hivi, in you, in this you rejoice, though now for a little while, if necessary, you have been grieved by various trials, so that the tested genuineness, the genuineness of your faith, more precious than gold that perishes through it in tested fire. Tuisome pale. Wacheni tuisome verse 6, lakini tutajaribu kukimbia for that long pause. Hiyo itaondoka. Inasema, in all which perishes, even though refined by fire, may result in praise, glory and honor when Jesus Christ is revealed. Nataka muelewe hiyo ya kwanza. Hii tu ya kwamba test, mtihani, unajaribu what we call a genuine faith. First thing ambayo inafanyaga Mungu akuletee test in life, want to prove that you have a genuine faith. Sijui kama unajua ya kwamba kuna waokofu ambao sio genuine.
Kũrĩ ahonoki matakoragwo me genuine, sio genuine. Na the only thing that can make you to know a genuine mwokovu na non genuine mwokovu is through test. Juzi nimesikia mwingine akisema njuka ũguo ũranjũka nĩ ũkũmenya ndiahonokire ngĩrita. Kuna mwingine alisema ya kwamba wewe nitakupatia neno ulikuriange kama kosi. Si hiyo ni matusi? Yani Bwana asifiwe. Yani the only thing, the only time, wakati mzuri wa kujua mwokovu halisi ni wakati wa majaribiwa, wa mtihani. Ni wakati wa mtihani. So the best or the first thing, the first benefit ya mtihani kutoka kwa Mungu ni ya kwamba inakupimanga kama kabisa umeokoka. Ũngĩenda kũmenya mũndũ nĩ mũhonoki, ũngĩenda kũmenya mũndũ nĩ mũhonoki kũna, mũrore hĩndĩ ya magerio, hĩndĩ ya kũgerio, ti hĩndĩ ya magerio, hĩndĩ ya kũgerio. Hata vijana usikawahi sema ya kwamba I'm born again that I cannot be tempted na roho ya uzinzi. Wewe karibia, wewe tu wacha akuje ndio tutajua kama umeokoka. Bwana asifiwe. Yes. Kuna ungeugaga niĩ kia mbeca nĩ ndahonokire. Hebu siku moja upatiwe tresara tuone kama kusema ukweli umeokoka. Bwana asifiwe. Another thing. Okay, wacha nisome in the book of Deuteronomy chapter 8 verse 2. Deuteronomy chapter 8 verse 2. Inasema hivi. Deuteronomy chapter 8 verse 2. Thank you for that kuharakisha. Inasema, remember how the Lord your God led you all the way in the wilderness these 40 years to humble and test you in order to know that was in your heart, whether or not you Amen. The reason why, kwa sababu katika jangwa is a way of being tested by God. Na Mungu anasema sababu ambayo ilifanya niwapitishie katika jangwa hiyo miaka 40, kitu ya kwanza ili niwanyenyekeze, kitu ya pili ili nijue kile ambacho muko, so that I may do, so that I may humble and test you in order to know what was in you, the real you, the real you. Amen. The real you can only be known through a test. Through a test. Hata tukiwa shule, mtu alikuwa anajigamba ya kwamba mimi niko form 1, mimi niko form 2, mimi niko form 4. Lakini kuwa kwa kidato, kuwa kwa darasa, hiyo Kiswahili hiyo, kuwa kwa hiyo class, hijamaanisha ya kwamba wewe ni mtu wa form 4. Kile kitakayobainisha kati ya mtu wa form 4 na mtu wa form 1 ni mtihani. Sijuzi kuna mtu amefanya mtihani ya hii adult, masomo ya adult, akapata kitu mzuri sana, mzuri sana. Na alisoma tu, alikuwa anasoma part time. Part time lisali moja ina per day. Na mwingine akawa boarding school akapata E. Sasa nikuulize, ile kitu imeleta utofauti ya kwamba huyu ni mtu wa form 4 na huyu hata standard 8 hafai, ni mtihani. Wacha nikuambie, sababu ingine ya pili inafanyaga Mungu atupitishie katika mtihani ni kwa sababu anajuaga the real us, the true us. Sisi ni nani? Sisi ni nani? Kuna mtu mmoja anaitagwa Derek Prince, anasemaga ya kwamba anashauri vijana wenye wanaelekea kuoa, anawaambianga ya kwamba kama hamujawahi kosana na mchumba wako during the time of courtship, don't marry her, don't marry him. Kama hamujawahi kosana, tamani sana mkosane ili ujue the real her. Yeye ni nani? Yeye ni nani? Are you getting?
Vijana, mumesikia kakitu hapo? Usipende wakati mnaambiana "I miss you today, I'm feeling like mambwembwe, na feel mambwembwe, na feel like the day has been long." Don't pendezwa na hiyo. Penda wakati ambapo amekasirika. Bwana asifiwe. Are you getting me? Are you getting? Wakati amekasirika ndio utajua the real him, the true him. Bwana asifiwe. Unajua kuna vile mnaonaga Aran hapa, rafiki yangu, lakini pengine unasema ni nani alisema Sunday ya kwamba amenotice Aran? Lakini ilikuwa ni jokes, nika jokes tu kalipita hapo. Lakini bado usimuone Aran ufikirie ni mcheza kinanda tu. Taka kujua the real Aran wakati amekasirika. Unajua kuna mmoja aliniambia mtu wangu akikasirika analalanga na kisu kwa bed. Aliniambia tu hivyo, nikasema kama wangekasirika sana wakati wa courtship amuone na kisu kwa bed, si angesema wacha tu ikae. So kuna kitu huwaga ina feel the real you, the real you. Wewe ni nani? One of the things that makes that ambayo inafanyaga ujulikane wewe ni nani. Na ninasikitika sana kuna watu wanasinzia kwa ujumbe kama huu. Bwana asifiwe. Yaani Mungu akitaka kujua the real you, wewe ni nani kwa wokovu, you have to go a test. Na ubaya ya test ni ya kwamba you might fail. Na let me tell you, kwa Mungu hakunanga corruption ya kwamba I failed but you were, lakini ulienda kwa kidato kingine kile kiko juu. Kwa Mungu hakunaga what we call corruption, hongo. Kama ulifail the first test, you have to repeat it. That is why tuko na watoto wachanga wameishi kuwa wachanga kiroho for keeping on repeating a test. The grace to pass a test, may it rest upon you in the name of Jesus. Msiwe watu wa kuanguka anguka mtihani wa Mungu. Msiwe watu wa kuanguka anguka. Bwana asifiwe. So ingine tumesema ya kwamba ni ya kwamba test reveal the real you to God, the real you to God. Another benefit of a test is what we call the purification. Purification. Kuna usafi unaletangwa wakati Mungu ametupitishia katika mtihani. Katika mtihani. In the book of Job chapter 23 verse 10. In the book of Job 23 verse 10. Oh my God. Hallelujah. Tusome sisi wote. Tusome pale sisi wote muone the purification through a test from God. Let's go. One to go. Tusome tena. But he knows the ways that I take. When he has tested me, I will come forth as a gold. Ambia mwenzako as a gold. Sasa wewe hujajua kitu, leo nitakujulisha kitu. Wewe unasemanga ya kwamba I wish ninaweza nunuliwa kasaa ya gold. Kuna mtu mwingine ninaonanga huku Nairobi. I think anaitangwa Governor Sonko. Anatuonyeshanga kwake dining table ni ya gold. Hata vitu nyingi ni za gold, hata pete zake mingi ni za gold. But let me tell you, people of God, gold kitu ya kwanza ni very much expensive. Understand the value of a gold. Understand the value of a gold. Also understand the process of purifying a gold. Elewa, fahamu jinsi gold ili ihitimu, iwe na kuhitimu kuitwa gold. Understand the process that it takes. Understand. Kuna ninaambiangwa, lakini hii ni kuambiwa tu, ninaambiangwa ya kwamba ile moto, na I think mtaangalia watoto wasilete shida sana. Ile moto hutakaza gold is not a normal fire. It's not a normal fire. It's not a normal fire. I think inakuanga na some addition ili iwe more than a fire. Na hii unajua bado tunaisomanga in the book of Daniel, mahali ambapo tuliona Shadrach, Meshach and Abednego, a king saying ya kwamba add that fire 7 times. So ile moto unapikaga naye ugali is not worth to purify the gold. To purify the gold. Now understand there is a purification that goes through in our life so that we may be purified as a gold. Tiga, wacheni niwaambie the truth of the matter. A time tunapitianga katika a test as a way of being purified by our God. Saa zingine unajiona tu umekaa hivi, unapitia kitu yenye haieleweki. Like our sister Mama Jennifer, she is going through a lot, anapitia mambo mengi na mazito sana. And at time pengine tunaangalia tu na upande mmoja, tunaona ni kana kwamba ni Mungu amemuacha. Hata at time tunafikiria ni setani amepatiwa na mwanya amtese. But let me tell you, this might be a process of purification. Kwa sababu tunapitianga saa zingine inakuwa our own, ni kwa sababu ya wema wetu. Na hapa ndipo Job anasema ya kwamba, but he knows the ways that I take. When he has tested me, I will come forth as a gold. Another benefit of going through a test of God is that it purifies us. Bwana asifiwe. Are we together? To mathĩna mothe makoragwo marehetwo nĩ Shaitani. Sio kila shida inaletagwa na Shetani. No wonder juzi, sijui kama ni jana. Ni jana nilikuwa ninaambiwa na mtumishi mwingine, kuna mambo tunawekeleaga Shetani mpaka Shetani anaenda kwa Mungu kusema, hebu sasa sikia vile tena nimewekelewa. Kuna mengine yanaletangwa na Mungu in order to purify you. There is a certain level of purification that comes through a test. Now understand, a test yenye inakupurify as a gold. Is that a joke? Is that a joke? Ambia mwenzako, you need perseverance. Kama kuna kupitia such a purification, Ochieng, kama kuna kupitia such a purification, being purified as a gold, and you understand the fire that purifies the gold, ambia mwenzako, you need perseverance. Ni nani anaona perseverance is needed here? Hebu nione. Bwana asifiwe. You need perseverance. Oh my God. In the book of Psalm 66 verse 10. In the book of Psalm 66 verse 10. I wish somebody can rise there and we see what God is saying. Hebu tusome sisi wote. Amini tu hii kitabu ni nimeienda through and it's very genuine. Inasema, for you, oh God, tested us, you refined us like a silver. Oh, there is refined, being refined. Refine ni kutolewa, understand. Refined ni kutolewa zile unnecessary thing. Unnecessary thing. Unnecessary thing. Another part B inasema, for you, oh, sorry, wacha tu ikae hivyo. Kuna unnecessary things in our life. Unnecessary things. Unnecessary things that can only be removed through a test from God. Now understand, the psalmist here is saying, for you, O God, tested us, tested us. Understand is us is a plural. Ni wingi. Ni wingi. Na ninataka nisungumzie mtu hapa, nimwambie kitu. Nikuambie kile unachopitia siku ya leo sio kuonewa. Kile kitu unapitia, it is normal to everyone. To everyone. No wonder Paulo said, Paulo alisema siku moja ya kwamba hakuna majaribu yatakayekujia ambaye sio ya kawaida kwa binadamu. Kwa hivyo understand, every test that you have ever gone through in your life is common to every human being. Sasa swali ni, wengine walistahimili, wewe ulistahimili jameni? The reason why unakaa kwa nyumba ni kwa sababu unapitia a certain test of life.
Nikwambie, kile unachopitia ni kawaida kwa kila mtu. Ni kawaida. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu hatawahi tujaribu na jaribu hatutaliweza. Na likikuja atatupatia an exit. Bwana asifiwe. People of God, we need perseverance. Kwa sababu mengi yanatukuta sio ya kisetani. Mengine yanakuja is a test, ni mtihani. Ambia mwenzako, you have to pass a test. Muulize, na by the way, yenye ulifanyishwa January ulipata A ama ulipata E? Nĩkĩ? Ta mũrie atĩrĩrĩ, kĩgerio kĩa Ngai ũnyitaga E kana ũnyitaga A? Nĩkĩ mũtararia? Muulize, mtihani ya Mungu unashikaga A ama unashikaga E? Nimeona mnashikanga ngapi hata kabla hamujasema. Ni kwa nini mnainama? Wakati ulijaribiwa tu na kakitu kadogo, ulisema sitakuwa ninaenda hiyo kanisa. Pastor ananikanyakanyagaga. Kiongozi alikanyakanyaga, siendagi. That is why umekaa kwa nyumba. Oh, that is E. That is having E. Yule mtu ambaye anapata A ni yule anasemanga hata kama walinena, I'm still a mountain movers follower and I will continue fellowshipping in that church. Amen. Wengine wanasemanga ya kwamba niĩ kwa Ngai ndigacoka nĩ tondũ ndahoire Ngai mwana wakwa ndakarware, rĩrĩa arwarire akĩingĩrio thieta, hau nĩho ndamenyire Ngai nĩ wa maheni. We ũkĩhĩngwo nĩ Ngai ũkĩnyita hii, ukashika hii. That is why unachukia Mungu. Oh my God. You tested us. You refined us like a silver. Understand there is a time of being tested by God. Being tested by God. Now I wish tunaweza become a performance when it comes to the time of being tested by God. Performance. Chopi. Sema, it's my portion to become a performer when it comes to the time of being tested by God. In the name of Jesus Christ. Pigia Yesu makofi mazuri in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Oh my God. Another benefit of being tested by God is that he humbles us through testing us. Through testing us. A test from God is a way of humbling us. Kujari ama kupatiwa mtihani. Saa zingine Kiswahili kinaanguka tu kujaribiwa na Mungu. Lakini you understand, I'm not speaking about being tempted. I'm speaking about being tested. Kupitishiwa mtihani. Another way, wakati ambapo unaona Mungu akikupitishia mtihani, inakuanga ni njia moja ya kukunyenyekeza. Njia moja ya kukunyenyekeza. According to the book of Deuteronomy 8:16. 8:16. Another way or another benefit of passing through a test from God is that he humbles us through testing us. Wacha tuisome sisi wote. He gave you manna to eat in the wilderness, something your ancestor had never known. To humble, understand the word, to humble and to test you so that in the end it might go well with you. In the end. Ambia mwenzako, Ngai ndarĩ na ũũru, Mungu hana shida na wewe. The reason why anakupitishia, mwambie tu, the reason why anakupitishia hii ili akunyenyekeze. Alafu tena ya mwisho inasema, so that in the end it might be well with you. So it is for your own good that you are going that wilderness. It is for your own good that you are going that through that test. Biblia inasema ya kwamba so that at the end, in the end, it might be well with you. Test is a way of humbling us. Sijui kama usawahi elewa, Wale watu ambayo wasawahi barikiwa na Mungu, at time Mungu anawapitishianga a certain wilderness. Nilijiuliza ni kwa nini Mungu alimpatia Kibaki, the only good president in Kenya among others. And I think Kibaki is the best, eh? Si ndio? Na sio politics. Si ndio? Ni kwa nini Mungu kabla ampatie Kibaki kiti, akikiona ndio kile hapa akapata accident. Akavunjika miguu. I think wale watu walikuwa wamezaliwa wanakumbuka Kibaki aliapishwa akiwa ameketi kwa wheelchair. Can you remember that? Can you remember that? Ni kwa nini Mungu alimpitishia Kibaki wilderness before I achieve victory? Ni kwa sababu first of all, before you attain that victory, God has to pass you through a test so that he may humble you. Hakuna mtu ambaye hubarikiwa without him being humbled. Hata anaweza kutuambia tulale chini hapa atukanyange migongo. Wale watu mnaonaga wakijigamba hivi ya kwamba do you know me? Do you know my rich? Do you know what? I'm a great man. Wale watu wananenanga na kujiona, kile kitu wanakosanga is a time to be humbled by God. And let me tell you people, and I think I'm speaking to someone. Ukiona kila wakati unapitia a certain wilderness in life, understand ahead there is victory. Understand that ahead there is victory. Kibaki alipigwa na magari akavunjika miguu just because of the victory that was ahead of him. May you persevere, because ahead of that test there is a mighty and a great victory. In the name of Jesus Christ, there is victory. Usibaduke jameni. Usikate tamaa. Usiseme ya kwamba hakuna Mungu. The reason why you are passing all those difficulties is because God knows the victory that is ahead of you. And understand this one. The greater the test, the greater the victory. The greater the test, the greater the victory. Juzi, juzi, nilihubiri kesha crusade pale. And I was totally attacked. Totally attacked. I think from since the time nilishuka kwa jukwaa, hapo hapo tu nilianza changamoto. Changamoto kali sana. Kali. Na mkisikia mwanaume akisema ni kali, ni kali. Kiasi ya kwamba nilikuwa ninapigia mzee wa kanisa ninamwambia mimi hata sijui ni namna gani, niko katikati ya moto. Ananiambia, "Woi, yote yataisha. Yote yataisha." Ah, sasa itaisha lini? Nitakufia huku. Hata nilikuwa napimwa sukari, nilikuwa napimwa pressure, nionekana kama niko naye. But can I tell you something? Nilifikiria nitatoka nikiwa mtu ambaye ameshindwa na mtu mwenye ametoka akiwa pande mwingine ameinama uso kwa ajili ya aibu. But can I tell you something? Now this is for the glory of God. After passing all those challenges, na nilimwambia Joshua juzi, nimetoka katika hiyo majaribu nikiwa more than a conqueror in the name of Jesus Christ. Hata nilikuwa ninamwambia Mungu, kama hiyo ndi matokeo ya majaribu yenye nimepitia, Mungu ninakuomba usiwe unamaliza 1 year bila kunipeleka a certain test of life. Nimewaombea neema. Mnapopitia katika majaribu katika maisha, muwe na neema ya kuvumilia. Kwa sababu at the end of that test that you are going through, ahead there is what we call great victory. Great victory. Ambia mwenzako great victory. Amen. Bwana asifiwe. In the name of Jesus Christ. The reason why Mungu aliwapitishia katika jangwa for 40 years. Na ni na munaelewa wenye wamesaa kufanya utafiti kutoka Misri na kwenda Canaan, I think kutoka Thika kwenda Mombasa ni mbali. Ni mbali. Si ni mbali sana? Lakini Mungu akafanya wajue wapitie ile njia mrefu sana so that he may humble them and test them. For the hii ya mwisho ndio inanibariki, so that in the end it might go well with them. In the end of what you are going through might be go well, might them, lazima kuwe na mema kukuhusu.
Lazima kuwe na mema. It might be well with you in Jesus' mighty name. Hallelujah. Are you getting something? Pigia Yesu makofi in Jesus' mighty name. I thank God kwa sababu ya maandiko inakuanga in the book of Psalm 66 verse 11. I think unaweza tuwekea hata kama nitamaliza naye ni sawa. Inasemanga Psalm 67 verse 11. Oh, shira baba bush. Inasema, I think a time inaenda pole pole. Oh my. Psalm 66 verse 11, tusome sisi wote ama muache tu niwasomee. Just keep silent. Let me read for you. You brought us into a prison and you laid burden on our backs. On our backs. You let people ride over our heads. We went through fire and water, but you brought us into a place of abundance. Ambia at the end. Bwana asifiwe. Pale mwisho, rudi pale. After passing through the wilderness, after passing through the water, and understand part B. Tusome part ya mwisho, but hapo, but you brought us into a place of abundance. Ambia mwenzako, mwangalie vizuri after this, ama mwambie na kuna in your life. Hallelujah. Amen. Kwa shika hapa. After this there is place of abundance. Kuna mema yanakugoja. I don't know why. Saa zingine Mungu huanga anashikanisha the difficulties and good things. They have what we call hooking up chain. There is what grip to hook up. They go together. At time you might see difficulties and challenges in your life and you feel now my time to die has come. But let me tell you, mahali ambapo unaona magumu yako, oh my God, they go together. They what we call hook, vitu za hooking up, sijui tutasiita aje hizo. Na let me say in the name of Jesus, wewe ambao umekuwa ukipitia katika magumu, Mungu ananiambia nikuambie there is time of abundance that you are going to encounter in your life in Jesus' mighty name. Oh, mashira bagantiri baba. Another thing, and I think this one nitaisoma alafu tena muniwachilie tu niisome. Another thing that makes God to take us through a test is that he wants to prove our love for him. Mungu anatakanga atake kujua kusema ukweli tunampenda. Tunampenda jameni. Hebu kumbukeni Abrahamu hakuwa na mtoto. Na hata alipata mtoto akiwa mzee zaidi. Si mnakumbuka hivyo? Jia Mungu unitolee mtoto wako dhabihu kitu kama hiyo. Na hata wacha niseme hiyo, hata mimi sio tu Abrahamu, na Mungu asikawahi nijaribu na hiyo. Mungu asikawahi nipeleka kwa mtihani kama huyo. Hebu understand Mungu akimwambia Abrahamu, enda kwa mlima Karmeli, we sijui na huko, enda ukanitolee mtoto wako kama dhabihu. Na you can understand Abrahamu akiandaa kuni, Abrahamu akiandaa kisu, na hata zingine ni Isaac alikuwa anaandaa yeye mwenyewe, ni yeye alikuwa tu anaandaa. Na hata kupiga farasi iende mahali pa kutolea dhabihu, ni Isaac alikuwa anafanya hiyo yote. You can now see the scenario, eh? Ya kwamba Abrahamu ako nyuma na ako na kisu, naye mtoto wake mwanae mwenye anaenda kutolewa ni yeye anatandika farasi ikiwa imebeba kuni. Yaani wanafuatana tu, wanafuatana tu. You can understand, you can even think. Ujiulize ni nini ilikuwa kwa mafikra ya Abrahamu akijua ya kwamba huyu mtoto nimempata nikiwa na zaidi ya miaka 100, lakini Mungu akaniambia enda unitolee huyu mtoto.
Enda unitolee huyu mtoto. Yaani ni nini hii Mungu alikuwa anataka kuona kwa Abrahamu? Ni nini hii? Na kwa sababu Abrahamu alipomwekelea mtoto wake kwa kuni, kwa dhabihu, alipoenda kumduga kisu, ndio malaika akamkujia Abrahamu akamwambia, tazama nyuma yako kuna kondoo, wacha kumtoa mwanaye dhabihu, toa hiyo kondoo. Mungu akamuita hapo the God our provider. Leo hii ninataka niwaambie, another thing that makes God to take us through a test is that anatakaga kujua kama haswa tunampenda. Kama tunampenda. You know there is kusema na kusema. Ni kuri kuga na kwiyugithia. Ngai niendaga kumenya kuna kana ni tumwendete. So test, it reveals our genuine love for God. Our genuine love for God. So wewe ukijaribiwa, Mungu akitaka kujua kama kusema ukweli unampenda, unaamkaga asubuhi. Hii jaribiwa ya kumpenda Mungu, si mliona nilitana mkesha. Wengine wakasema hapana, bora ama heri usingizi kuliko kwenda kumtafuta Mungu. So let me say this, people of God, there is a way, many ways to test you whether you love God. Whether you love God. Kuri na andu mendaga Ngai ni tondu aria nyina mendete Ngai. Kuna watu wanampenda Mungu kwa sababu dada zake, ndugu zake wanampenda Mungu. Kuna watu wanampenda Mungu kwa sababu wazazi wake wanampenda Mungu. Kuna watu wanampenda Mungu ili waonekane. Lakini genuine love for God inafaa kutoka kwa roho. And those people who love God genuinely wanaonekananga hata bila kuambiwa. Na siku ya leo naomba kwa jina la Yesu tuwe na genuine love for God in Jesus mighty name. Amen. Ambia mwenzako kuna mtihani wa kuonyeshana kama kabisa tunampenda Mungu. Bwana asifiwe. Na ninapomalizia kwa jina la Yesu, pengine hiyo ingine nitakuja kuileta baadaye, ni ya kwamba every test from God leads to a growth and better outcome. Every test from God leads to a growth and a better outcome. Kila mtihani kutoka kwa Mungu inaletanga kukua na inaletanga matokeo mazuri. Every test from God. Wewe hata ukiona ukipitia magumu, wakati ambapo unapitia hayo magumu, kama hiyo jaribio, kama hiyo mtihani umetoka kwa Mungu, elewa itakuwa na matokeo mema. Itakuwa na matokeo mema. Nimewapatia my scenario, nikawaambia ya kwamba nimepitia magumu, magumu sana, hata wengine wenu wangepitia hayo sijui kungekuwa namna gani. Lakini as we speak, I'm not a loser. Nimetoka nikiwa more than nimelipwa zaidi ya kile mungetarajia. I think nikisema hivyo wengi wanajua. Kuna wawili watatu wanajua kile ninasema. Na nikimalizia Romans 8 verse 18. Romans 8 verse 18. Nimalizie tu na hiyo kwa sababu singetaka kukula muda mwingine. Romans 8 verse 18 inasema, consider that our present sufferings are not worthy comparing with the glory that will be revealed in us. Suffering attracts a new glory. Suffering in our life attracts a new glory in your life. Without being suffered for Christ, elewa there is no any new glory in your life. Kama wewe sio mtu wa kutaka kupitia katika test from God, then there is no new glory. And this is practical. This is practical. Mimi sikuwahi enda darasa yenye iko hapo mbele kama sikuwa nimefanya mtihani ya darasa yenye nilikuwa. Kama unahitaji kuenda kwa utukufu huo mwingine, understand you must pass through a test. Now, Biblia inasema ya kwamba it is not consider that our present suffering are not worth comparing with the glory that is ahead of you. Though you are passing difficulties, but that difficulties Imeunganishwa na utukufu. Na nitasoma ya mwisho, Hebrews chapter 12 verse 11. Ninapoketi Hebrews chapter 11, chapter 12 verse 11. Na hii ni nyinyi mtanisomea, alafu tena niketi. Inasema nini? Tusome sisi wote. Tusome sisi wote. One, two, go. Sikia sauti ya Betty pale, ninajuanga Betty hata wengine. One, two, go. Mniambie tena ina produce nini? Tuisome. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Are you blessed? Hebu nione kwa ishara ya kusimama kwa miguu yako kwa jina la Yesu na upigie Yesu makofi mazuri. In Jesus mighty name. Pigia Yesu makofi in Jesus mighty name. Oh, nilisikia kwa YouTube mama mmoja akisema pastor akimaliza kuhubiri asiwe anaongoza wimbo. I don't know why. Ati anaharibu. So si mkuja tu basi nyinyi watu wa wimbo mtuongoze wimbo mmoja ninapoongea bariki. Msitoke. Please don't make mistake. Each and every time nikimtamatisha ombi, huwanga ninatamatisha mkiwa mumetoka. Today I say kusiwe na mtu atakayetoka nikiomba. Wenye wametoka come back. Is needed. Kuvumilia is needed. Wacheni niongeleshe mtu mwenye ako.